Ni kupeleke Mombasa ambapo kinara wa Azimio Raila Odinga anatazamiwa kuhudhuria hafla ya kuboresha masomo katika kaunti hiyo. Mojawapo ya shughuli ni maadhimisho ya mwaka mmoja ya mpango wa chakula kwa wanafunzi inayofanyika katika shule ya Maweni eneo bunge la Nyali. Tuungane naye Francis Mtalaki atueleze mengi moja kwa moja. Mtalaki.
Na asante sana Nimrod. Kweli kabisa tupo katika maeneo haya ya Nyali ambapo kuna mpango wa kuweza kuhakikisha kwamba wanafunzi wa shule za chekechea pamoja na wale ambao wapo katika shule za umma katika kaunti hii ya Mombasa wameweza kupokea chakula. Ni mpango ambao umekuwa ukiendelea kwa kipindi cha mwaka mmoja sasa, na mpango huu ulianzishwa rasmi katika shule hii ya watoto walemavu ambao wamekuwa wakisoma katika shule hii, na tunataraji kwamba kinara wa Azimio pamoja na kiongozi wa ODM Raila Amolo Odinga atakuwa ni mwenye kufika hapa muda mchache kutoka sasa, manake ishara zote zinaonyesha kwamba atakuwa ni mwenye kufika katika sehemu hii baada ya kuwasili katika kisiwa cha Mombasa jana jioni. Na hii leo katika ratiba yake ya siku moja katika ukanda huu wa Pwani anaratibiwa pia kuangazia masuala ya elimu sana katika kaunti hii ya Mombasa, ikizingatiwa kwamba baada ya kutoka hapa atakuwa anaelekea katika ile shule ya msingi ya Hadija pia ambapo kuna mpango kama huu. Mpango huu pia umekuwa ukifanywa kupitia wadau mbalimbali ambao wanangependa kupiga jeki sekta ya elimu, na pia kilele chake ikiwa ni kwamba ni masuala ya elimu yanayofungamana na fedha ambazo zinatolewa na magavana na serikali za kaunti, na pia serikali ya kaunti hii leo itakuwa inatoa kitita cha fedha kwa wale ambao wanapaswa kunufaika na mgao wa kaunti kuhusiana na masuala ya elimu katika maeneo ya Tononoka. Kwa hivyo tutakuwa tutupia macho mengi kuhusiana na ziara ya Raila Amolo Odinga katika kisiwa hiki cha Mombasa, hasa katika masuala ya elimu. Mtazamo wake ni upi? Maanake kumekuwa na mengi kuhusiana na masuala ya ile mfumo wa eCitizen, japo kwa mahakamani labda ni yapi atakuwa anasema kuhusiana na swala hile, na pia kando na hayo pia kuna masuala mengi kuhusiana na jinsi uongozi wa taifa ulioko, japo amefika hapa kwa masuala ya elimu, lakini natumai tu ataweza kuzungumzia mengi kuhusiana na mustakabali wa taifa ili tuweze kupata ni kwa kina mtazamo wake kufikia sasa na mengi ambayo yatakwenda kujiri katika sehemu hii ya kaunti ya Mombasa. Basi tutakuwa ni wenye kuwajuza watazamaji wetu katika taarifa zetu za baadaye. Kwa hivyo wakae ange, hapa ndio kwao, hapa ndio kwetu. Niweze kukomea hapo. Mimi ni Francis Mtalaki na kuregesha kwake Nimrod.